Wanasayansi wamebaini sayari nyingine waliolipa jina la K2 kideshi alafu yenye nambari 141b, ambayo mvua yake ya mawe ikiwa na ziwa la moto la miamba iliyoyeyuka ambalo limechimbwa umbali wa kilomita 100. Kasi ya upepo wake ni mara 4 zaidi ya kasi ya sauti inavyosafiri. Upande mmoja ni majivu ya moto, yani lava, lakini upande wa pili ni baridi kupita maelezo zaidi. Mwandishi na msimulizi wa simulizi hii ni mimi Kevin Wekesa, The Globe Documentary. Kama pengine kuna kipindi ushawahi kufikiria kuwa sayari ya dunia hii tunamoishi sio mahali pazuri, basi fikiria tena, kwa sababu hii ya kweli ambayo hali yake ya hewa ni kali sana. Ina mawe mengi na upepo wake ni mwingi kweli kweli, na siyo sehemu ambayo unaweza kuishi kwa raha, lakini ni eneo la kimya la kujifunza mambo ya ajabu yanayoonekana duniani tunapoishi. Sayari ya K2 kideshi yenye nambari 141b inapatikana katika umbali wa miaka 202 ya nuru kutoka sayari ya dunia. Katika sayari hii ya ajabu, mwaka mmoja unakamilika chini ya saa 7 kulingana na wanasayansi kwenye utafiti wao. Na kwa sababu ya jinsi ilivyo, mchana kuna joto kali naye usiku kuna baridi kali sana. Ni sayari iliyotengenezwa kwa moto, wamesema wanasayansi wanaochunguza na kutayarisha taarifa wakati utafiti kutoka taasisi ya sayansi India huko Kolkata na chuo kikuu cha York Toronto, Canada, na chuo kikuu cha McGill kilichopo Montreal, Canada. Ni sayari ya nguvu na kufurahisha kwa sababu ingawa sio kubwa kushinda sayari hii ya dunia tunamoishi, nguvu ya uvutano ni mara 5 kuliko dunia. Ingawa sayari hiyo iligunduliwa kwa mara ya kwanza mwaka 2018 na wanaanga wa Kepler Space Telescope. Sasa ndiyo wanaanga wanaogundua maajabu ya sayari hiyo ya kipekee. Ingawa mzunguko wa sayari ya K2 kideshi yenye nambari 141b ni ndani ya saa kadhaa, haisongei moja kwa moja kama ilivyo ya dunia. Hii inamaanisha kuwa theluthi mbili ya sayari hiyo inamulikwa na jua kwa kiwango chake cha joto kinaweza kufika hata nyuzi joto 3000 za Celsius. Pia kitu kingine tofauti, sehemu nyingine iliyosalia ya sayari hiyo huwa kila wakati ipo kwenye giza, na nyuzi joto upande huo inaweza kushuka hadi hasi 200 au negative 200 za Celsius. Bila shaka najua unajiuliza uvumbuzi huu una muhimu gani kwa binadamu? Utafiti wa sayari ya K2 kideshi yenye nambari 141b unasaidia kuelewa historia ya zamani ya hali ya hewa ya dunia hii tunamoishi, jinsi wakati fulani ilivyokuwa joto sana. Sayari za moto zinatupa fursa ya kutathmini hali ya sasa ya sayari yetu hii. Sayari zenye miamba ikiwemo tunamoishi hivi sasa ya dunia zilianza kwa hali ya hewa ya joto la juu sana, lakini baadaye hali hiyo ikaanza kupoa polepole. Hivyo basi kufahamu mengi kuhusu sayari ya K2 kideshi yenye nambari 141b kunaweza kuimarisha zaidi uelewe kwetu wa vile hali inavyoweza kuwa duniani. Mwandishi na msimulizi wa simulizi hii ni mimi Kevin Wekesa, Professor, The Globe Documentary.
The Globe Documentary.